Yes, habari mwanamichezo popote pale ulipo ndani ya Tanzania, lakini pia wewe unatazama Mpenja TV kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mpenja TV na siku zote tunazungumza michezo. Nipo na moja kati ya legendary wa mpira wa miguu Tanzania, Mbwiga Mbweguke. Tutakwenda kuzungumza naye hapa mengi kuhusiana na michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia kuhusiana na mambo mengi ambayo yanahusu soka. Nikukumbushe tu Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na KFO Security ambao hawa ni mabingwa wa ulinzi na usalama kwa mtu binafsi, majumbani, makampuni. Wapige namba zao za simu za 0769 800080, bila kuwasahau Vunja Bei ambao hawa wametupa ruksa ya kupendeza. Pita katika maduka yote ya Vunja Bei kwa ajili ya kujipatia mtoko wako pamoja na familia yako. Mzee wangu, habari yako?
Salama salimini bwana.
Saumu inapanda bila shaka.
Unauliza bwana, hapa ndo nyumbani kwake bwana.
Mara nyingi tumekuwa tukishuhudia ukiwa unatoa sapoti kwa vijana kuhusika katika michezo hii ambayo inachezeka Uswahilini hasa. Kipi hasa ambacho unakitazamia?
Mimi napenda sana hizi mechi za Uswahilini kwa sababu huku ndo mafundi wanakotokea. Na kwa sababu sisi tatizo letu kwamba hatuzunguki, hatutembei, hatuangalii, tunapenda vitu vya kuja. Yani sasa sana samaki feli wapo, lakini unaenda kununua samaki ambaye wakopo, wanatoka South Africa, wanatoka sehemu nyingine. Sio vibaya kama mfano utakuwa, lakini sifa kubwa ya vipaji vinatengenezwa. Vipaji vinatengenezwa, na ndio maana mimi natembea tembea sehemu kama hizi. Huwezi ku mashindano yote ya Uswahilini mimi ukanikosa.
Pengine tuna timu ambayo tunayo tunaisimamia au mipango ipo au ya kuanzisha hata academy?
Kwa mimi kwa upande wangu sina. Kwa sababu hilo jambo sikufichi bwana, linataka uwezo. Linataka uwezo, linataka mikakati, na kwanza uwe na umatemate. Kwa sababu hata hao mafundi unaowasikia sasa hivi waliokuwa wametamba national team wote wametengenezwa. Club kama ya Simba Sports wametengeneza watu, club ya Yanga wametengeneza watu. Wote hao unakuta kina Mohamed Adolf Richard, kina Lord Gachira Tenga, kuna kina Kasim Manara Kaiza, umeona bwana, kina Juma Ponda Malimensa wametengenezwa, hawakuja tu from nowhere. Na ndio maana sasa hivi limetokea wimbi la kuchukua wachezaji. Mfano wachezaji kama Simba Sports Sunderland pale unakuta kina ndugu yetu alofariki juzi hapa, Mungu amweke mapema, Abbas Said Kuka Munzi, unamkuta Laimu Lumelezi, unamkuta mwenyewe Klam Sigala, Nicodemus Njole, wale wametengenezwa. Sasa kila siku sasa hivi tutakuwa tunanunua watu kwa sababu si hatutengenezi watu. Mimi nashukuru sasa hivi kwa mfano kama Azam na vituo vingine ambavyo vimetengenezwa kutengeneza watu ni bora zaidi kuliko kununua. Yeah.
Timu zetu hivi sasa zinashiriki michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na zipo zote mbili zipo katika hatua nzuri, hatua ya robo finali. Michezo ya kwanza ilishachezwa hapa katika ardhi ya Tanzania. Simba alipoteza dhidi ya Al Ahly, lakini Yanga walipata draw ya bila kufungana. Kwanza kwa uzoefu ambao uko nao, nataka uniambie inapofikia michuano hii ya ligi ya mabingwa Afrika, viongozi pamoja na wachezaji hali huwa zinakuwaje?
Hali zinakuwa na kimuemue, lakini kwa upande wangu mimi ambaye nishai kuona vitu ambavyo vinatokea hasa kwa upande wa Simba Sports. Simba washapigwa goli 4 hapa, wakaenda Zambia kule wakapiga mtu goli 5. Yanga Afrika vile vile kwa mziki waliokuwa nao sasa hivi sina wasiwasi kabisa. Yaani sina wasiwasi kabisa na
Kipi hasa ambacho kinakupa?
kwa sababu kwanza wana kocha mzuri, wana wachezaji wazuri, wana confidence, na vile vile washabiki wao vile vile wanawapa nguvu. Ukija kuiangalia Yanga sasa hivi sio Yanga kwa tule. Kwa mtego ambao walikuwa wamewekewa Yanga hapa na wale Mamelodi Sundowns na wakaungamua, naamini kabisa zile sio mbinu za kitoto, ni mbinu kubwa. Na naamini kabisa Yanga watakapokwenda kule hawatocheza tena kwa staili ile. Yaani sasa wewe na fundi kinyozi, kinyozi ana staili nyingi ya kunyoa, anakuonyesha tu bwana, leo unataka staili gani kutokana na kichwa chako. Ukitaka panki, ukitaka dengerua, hizo sikufichi. Gamondi yeye ni fundi wa vitu kama hivyo. Yanga sasa hivi sio Yanga kipindi kile. Yanga sasa hivi sio kiroboto. Yanga sasa hivi ishakuwa kubwa sana, dude fulani la kutisha. Na Simba Sports Club, nikirudi kwa upande wa Simba Sports Club, Simba Sports Club vile vile leo wanaweza kafanya kitu kingine cha ajabu kubwa kule.
Lakini wanasema kule unakuwa mambo ni magumu kwa sababu ni timu zinatoka magharibi, fitina nyingi.
Fitina haichezi bwana, fitina watu wanaingia uwanjani bwana. Mbona Simba hapa kapigwa bao 4 na kaenda kule Mufulira tena mbele ya rais wao Kenneth Kaunda yuko uwanjani, Kennedy Kaunda yuko uwanjani na watu wanakula goli 5 na captain alikuwa marehemu Abbas Said Kuka. Hata huko Simba na Yanga hawana ugenini bwana, kwa hiyo utakakwenda wao wenyeji.
Na shughuli itakuwa pevu. Sie zetu dua tu. Wala sina wasiwasi kabisa. Wewe si unaona pale, mimi nasema mtimu kavu uchimbi dawa. Yanga alivyokuwa midfield yule labda Aucho hayupo, si umemwona Mkude kaziba. Sasa wewe fikiria kule Simba, kwani mpunga mbegu hana? Kuna Nixon anaweza kaanza. Kuna ule mtoto mwingine mdogo udaga udaga yule nani yule Chasambi sijui nani anaweza nani. Shughuli pevu, wala tusiwe na pressure wala nini, lolote linaweza kutokea.
Lakini mzee wangu anasema kwamba mechi nyingi za Afrika huwa zinachezwa sana nje ya uwanja. Alafu kuna msemo wa Waswahili nyewe mnasema kuna hauvuki bahari.
Ndumba anacheza namba ngapi? Ingebidi hivyo Simba Wanga basi ingetoka timu ya taifa. Simba Wanga ingecheza ligi, Simba Wanga ingecheza World Cup. Si ndio kuna shughuli huko?
Kwa hiyo ni ugumu wote.
Hamna ugumu wote, mimi nasema kabisa pweza gizani tu. Pweza gizani kabisa. Yani kwa timu, yani pweza gizani, pweza hana miba.
Ukiwa na maana gani sasa?
Kwa hiyo hakuna tabu kwa hizi timu. Ila kwa mtu limbukeni limbukeni ndio utakuwa na wasiwasi vile kama unauza sigara bwege. Lakini kwa mimi mtu wa soka, mimi naamini kabisa Kwala anashinda, au sio bwana? Wakipata tuseme tutakosa nao drone, lakini kwenye matuta vile vile Diala anaweza akafanya kazi. Na Sunderland vile vile, kwa sababu Sunderland wana kipa linaitwa Jini.
Kipa gani?
Lile goli kipa lao lile Mwarabu siwe.
Mwarabu.
Ile 1 against 1 anacheza. Kwani tele ngoma hapa sasa alikuwa kishacheza.
Hayupo.
Tena alikuwa funge inonga ile kishacheza. Sema hao watu ndio hivyo, chochote kinaweza kutokea, lakini naamini kabisa kwamba game itakuwa safi kabisa kwa timu zetu zote mbili. Simba na Yanga sasa hivi sio wakati ule bwana. Hakuna cha Mwarabu, hakuna cha South Africa, wote wanaweza kapigwa.
Umeonekana kama unazipa nafasi kubwa sana timu za Tanzania. Tukianzia kwa Yanga, inaonekana baadhi ya nyota wao tena ambao walikosekana katika mchezo wa kwanza, huenda na mchezo huu pia wakakosekana. Hilo pengine kwako alikutisha kaka?
Nasemaje, hata vita vya Kagera wakupigana watu wote, kuna wengine walikuwepo kambini. Hata mimi mwenyewe unaniona niko hapa, lakini kina Shafi Dauda yuko kule, Edgar Kibwana yuko kule. Umeona bwana, unamkuta huyu mtoto James Tupa Tupa kupata kuna Mungu kosa mkono wa shetani yuko kule. Sasa Klaus kipindi akiruki.
Ila
Sasa wewe walipokuwepo wao, kwani Mkude hayupo?
yupo.
Sasa ndio hivyo. Kwani unafikia wachezaji wanasajiliwa ngapi? Kwani wale wengine waimbaji wale si wachezaji vile vile? Ndio utaona sasa yule Gamondi kama mwalimu au sio mwalimu. Kwa hiyo usiamini kabisa kwamba fulani ikiwa yupo shughuli inafanyika. Vita vya Kagera sisi tunapigana kule na bwana Idi Amini, lakini kuna wengine walikuwa wanafeka Lugalo. Wanafeka.
Okay.
Na wala huwezi kujua kama kuna mapambano. Kwa hiyo mapambano yatafanyika na shughuli itafanyika ya maana tu kabisa.
Mchezo wa kwanza bila shaka yote uliitazama. Kwa upande wa Yanga, kipi ambacho wachezaji, mwalimu pamoja na benchi wakakifanya sasa katika mchezo wa marudiano, ukiwa kama mkongwe na unalielewa vizuri soka?
Kwanza mimi ningependa ule mziki uliocheza hapa na kule ucheze ule ule.
Mziki ambao wananchi waliucheza.
Hivyo hivyo, nasemaje tu, ila kwanza la pili maji. Kule tukibadilisha badilisha na wale nao watakuja na staili nyingine. Lakini kwa sababu hapa sio kama wakutaka kutufunga, wametushindwa. Na Simba vile vile kule sasa kinachofuatiwa targeting, kwa sababu tumeingia lakini tatizo letu tumekosa magoli. Kwa hiyo mimi ninachofahamu kwamba mziki ule uliocheza hapa kule kama kurekebishwa rekebishwa kidogo, lakini usibadilishwe sana.
Wakati tunamalizia hivi, mzee wetu Mbwiga ni shabiki wa timu gani?
Mimi bwana mzee mwenzangu wa mara nyingi sana naambia Tata Sakrini. Mimi napenda mchezo mzuri. Kama mwanangu ananiuzi mimi nampenda jirani.